Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Bwana, stori kubwa ni Morogoro, mji kasoro bahari, lakini pia stori kubwa ni Afrika ya Kusini. Nazungumzia kwa Madiba kule ambako ndiko alikokuwa muasisi wa taifa la Afrika ya Kusini. Namzungumzia Nelson Mandela ambaye alikuwa kiongozi mashuhuri wa kwanza Afrika na mweusi aliyefanya mapinduzi makubwa zaidi, lakini pia ni jiji ambalo limekuwa na maswala mengi makubwa ikiwemo pamoja na watu mashuhuri, lakini pia liliandaa kombe la dunia mwaka 2010. Kumbukwe kwamba kambi waliweka Simba ama sehemu Simba walipofikia ni sehemu ambayo timu ya England ilifikia na kuweza kuweka kambi yake hapo wakati wa kombe la dunia nchini Afrika ya Kusini. Kipindi hicho Bafana Bafana, yani Afrika ya Kusini, ndio ilikuwa timu wenyeji waandaaji mashindano. Simba wako huko sasa. Taarifa kutoka huko ni kwamba nahodha na striker wa Simba John Raphael Bocco ametupa bomu kwa wapinzani wao Young Dar es Salaam Africans na kuambia watatumia mara mbili ya juhudi walizozionyesha msimu uliopita kuhakikisha wanatetea ubingwa wao wa msimu ujao. Bocco ambaye yupo kambini na kikosi cha hicho nchini Afrika ya Kusini amesema watapambana vilivyo kuhakikisha hakuna timu ambayo itaweza kuwanyang'anya ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ambao wanaoshikilia mara mbili mfululizo. Akizungumza na Dream TV, Bocco John Raphael amesema kuwa kwa msimu ujao watapambana mara mbili zaidi ya walivyojituma kwa msimu uliopita kuhakikisha wanalibakisha kombe hilo walolichukua. Jumla jumla, kila kitu ndani ya timu kinaendelea sawa, tunaendelea kujiandaa na msimu ujao wa ligi kuu Tanzania bara. Katika msimu huo tumejiwekea malengo ya kuhakikisha ubingwa unabaki na tunafika mbali kimataifa. Yaani kwa msimu huu unaokuja tunatumia juhudi mara mbili zaidi ya zile ambazo tulizitoa kwa msimu uliopita, na wamekuja wachezaji wapya, basi naamini kabisa kwamba tuna nafasi kubwa ya kutetea ubingwa huo. Hayo aliyasema John Raphael Bocco akiwa kama captain wa timu ya Simba Sports Club na striker wa timu hiyo ambaye pia alikuwa na mchango mkubwa haswa katika klabu ya Simba Sports Club msimu uliopita wa 2018 2019, msimu wa 2019 2020. Simba malengo yao bado yamebakia pale pale, ni kulitetea kombe lao kwa mara ya tatu mfululizo na kuweza kulinyakua. Kama unavyofahamu kanuni pamoja na taratibu za soka haswa katika bara la Afrika, haswa ni katika nchi mbalimbali, kwamba unavyoweza kulichukua mara tatu mfululizo manake unalichukua jumla jumla na kulihifadhi kabatini. Kwa hiyo wataenda kuongeza idadi ya makombe yanayopatikana katika kabati ya Simba Sports Club. Hayo ni malengo ya timu ya Simba chini ya nahodha wa timu hiyo ama mwongoza meli wa timu hiyo ama jahazi ya timu hiyo katika akiwa uwanjani. Nazungumzia John Raphael Bocco Papa ambaye amekuwa na uwezo mkubwa baada ya kutokea katika klabu ya Wanalambalamba wa Azam na kuja katika klabu ya Simba. Amefanya makubwa zaidi ndani ya klabu ya Simba mpaka sasa na baada ya kuweza kuonyesha kiwango kikubwa katika msimu wa 2018 2019, lakini 2019 2020 akitaraji kufanya makubwa zaidi, na ndiyo aliyoahidi mashabiki wa Simba Sports Club. Karibu, una nafasi ya kuacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii kwa kuandika chochote kinachoendana na kile ambacho umekielewa kupitia taarifa hii, na baada ya hapo pia unakuwa sehemu sahihi ya familia ya Dream Online TV inayopokea na kupata taarifa kote ulimwenguni bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Hakikisha una subscribe channel yetu, baada ya hapo bonyeza alama kengele ili kupokea taarifa zote mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka ni sehemu moja tu kwa wepesi zaidi, nizungumzia Dream Online TV. Kazi yako ni nyepesi sana, kuhakikisha una subscribe, bonyeza alama ya kengele, basi unakuwa unapokea taarifa zote bila wasiwasi wa aina yoyote wala kikwazo chochote. Mimi ndiye Kevin Novati niliyekusogezea taarifa hii. Tembelea akaunti yangu ya Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novati. Baada ya hapo utakuwa sehemu salama ya wapokeaji wa taarifa mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Nikukaribisha wakati mwingine tena, panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu, basi tutajuzana taarifa zingine na tukutane kwenye taarifa nyingine tena kila wakati zinakuwa za moto, tunakusogezea pote ulimwenguni. Shukran kwa waandaaji wa taarifa hii. Mimi ni Kevin Novati, wakati mwema kwako.